Karibu.
Hata nichukue hii.
Hii ni yake hii.
No, let me use this. Hebu tusalimiane hewani. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Kwanza nataka niwahakikishie ya kwamba waziri wa ulinzi ako hapa na the fifth president of the Republic of Kenya ako hapa na ulinzi wenu uko sawa sawa na usalama umeimarishwa, murelax sawa sawa. Leo ni siku ya baba, twataka tumlete mumsikize, msiogope mvua, mvua ni baraka, sawa sawa. Mwisho tukiwa uwanja huu tulikuja kwa ajili ya BBI. Nataka nimshukuru sana my brother Governor Oparanya wa Kakamega. Nimshukuru sana mzee wetu tunayemwenzi sana, mzee wetu Atwoli na watu wa Kakamega for hosting us today na pia kutu host kwa mambo ya BBI wakati tulikuwa hapa. So leo nina swali moja tu, watu wa Western, ninyi kaunti zenu tano zilisema yes kwa BBI, kura milioni 5 mlichangia pakubwa sana. Kaunti zenu tano na speakers wetu wako hapa, Speaker Buluma wa Kakamega, Speaker Wamalwa wa Busia, Speaker Mudezi Hasna wa Vihiga, Speaker Werunga wa Kitale na Sifuna. MCAs wetu wote walisema yes, tukapitisha BBI. Makofi kwao jamani. Wabunge wetu senators walisema yes, tukapitisha BBI. Lakini kuna ile shida ilitokea kotini. Rais amesema Jamhuri Day, ile BBI 5 million Kenyans mliunga mkono, kaunti tano za Western mliunga mkono, is a deferred dream that will become a reality very soon. But it depends on who you choose as your next president. Leo nauliza Bukhungu hii, msiogope mvua. We want to decide our future. In whose hands is BBI safe? In whose hands is BBI safe? Hebu sema jamaa kwa hapa Sugoi asikie. In whose hands is BBI safe? In whose hands is the deferred dream of BBI safe? In whose hands is the fight against corruption safe? In Baba's hands. Leo watu wasikie Western imeamua. In Baba's hands, the BBI that's the dream deferred will become a reality. Makofi kwenu jamani. La mwisho, sababu baba anakuja. Leo nataka niambie ndugu zangu, tulikuwa nao tukiunga BBI. Tulikuwa nao kitambo kidogo. Tulikuwa sote hapa tukiunga BBI mkono, mnakumbuka? Leo wameogopa kuja hapa. Asante, asante. Leo nina message moja. Western yote iko hapa. Sote tulikuwa hapa wakati wa BBI. Kwa wale hawajakuja siku ya leo, sababu wanasema eti wana azma ya urais na eti wakimuunga baba labda hawatafaulu kwa azma yao ya urais. Kule Afrika Kusini kulikuwa mzee Mandela. Mandela alikomboa Afrika Kusini kutoka kwa uongozi wa jamii moja ya watu weupe waliowanyanyasa watu weusi. Nyuma yake kulikuwa na vijana who qualified to be presidents, moja akiwa Mbeki, mwingine akiwa Zuma na mwingine akiwa Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini sasa. Lakini kwa azimio la umoja wa Afrika Kusini, all those who were qualified to be presidents waliunga mzee Mandela wakakomboa Afrika Kusini. Kweli si kweli?
Mzee Mandela alipomaliza, Mbeki alikuwa rais. Kweli si kweli? Mbeki alipomaliza, Jacob Zuma alikuwa rais. Kweli si kweli? Jacob Zuma alipomaliza, ndugu yetu Cyril Ramaphosa ndio rais wa Afrika Kusini sasa. Leo nataka niambie ndugu zangu, we have in Bukhungu Stadium today, sababu tusidanganyane, this is a two horse race. Tuko na farasi ile ingine ya Yuda na tuko na farasi ya Azimio. Today, may I say to you, the people of Western Kenya, we have the winning horse, which is the Azimio horse in our Western stable today. Na baba ako hapa na sisi. Munanisikia? Sasa ndugu zetu wakubali, sote tuweke nguvu zetu nyuma ya huu mzee, awe Mandela wetu wa Kenya, atukomboe, sababu kwa miaka 58 ukweli na usemwe. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hapa Vihiga tukimzika Mama Hana, na akasema haiwezekani iwe tu jamii mbili zinaongoza taifa hili. Alisema wakati umefika hata jamii zingine pia kuongoza Kenya. Ni kweli si kweli? There are those who called my president a tribalist. I can tell you today, I supported Uhuru Kenyatta because he's not a tribalist and because he undertook to fight corruption. The twin evils that held the Kenyan dream back when we were at par with the Asian Tigers, South Korea, Malaysia, Singapore, ilikuwa ni ukabila na ufisadi. That is why I supported Uhuru Kenyatta. Siku ya leo nataka niwaambie Uhuru Kenyatta has given us a way. Na huyu Raila Amolo Odinga huenda akawa ndio Mandela wa Kenya, huenda akawa ndio kifunguo ambacho kitafungua uongozi wa nchi utoke kwa jamii mbili uende kwa jamii zote za Kenya. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Mbajuni kama General Badi, we have seen him lead Nairobi. 100 days of General Badi are better than 1,000 days of Michael Sonko. Yeye ni Mbajuni. Huyu Raila Odinga akitufungulia kifunguo, yawezekana Mkisii na Mkuria, Mturkana, Mpokot na Mbajuni kuongoza taifa hili. Lakini kwa ndugu zangu ambao hawajakuja hapa, nataka wakubali tusimame na mzee wetu awe ufunguo, vile alifungua section 2A tukapata uhuru wa vyama vingi, vile alifungua ufunguo wa mabadilisho ya katiba, yeye na mzee Kibaki waliongoza Wakenya milioni 7, tukapata katiba mpya, tukapata ugatuzi. With us here today, we have the champion of devolution, who led 7 million Kenyans to say yes to devolution, and that's why you have it today. Who recently, with President Uhuru, led 5 million Kenyans to say yes to devolution, tuongeze pesa ya ugatuzi, pesa ikuje hapa kwenye wards, na pia tuweze kupata constituencies 7 hapa Western Kenya. Watu wa Malava mko hapa? Malava is the largest constituency. You deserve another constituency. Watu wa Munyinyi mko hapa Kanduyi? Kanduyi na ward 7, ward 8. They deserve another constituency. Tuko pamoja? So hiyo ndio sababu leo nimekuja nyumbani nikiwa the longest serving minister for devolution kusema devolution holds the key, na nimefanya kazi na ndugu yangu huyo Oparanya akiwa chairman wa Council of Governors. Devolution holds the key to a more just Kenya, a more equal Kenya, a more equitable Kenya, and a more inclusive Kenya. That dream deferred will only be realized through Raila Amolo Odinga. Mnakubali hiyo? Hiyo mnakubali? So mwisho niseme haya. Niseme haya. Hapa Western tulikuwa na nabii aliitwa Elijah Masinde wa Nameme. Mnakumbuka? Na tuko hapa na wazee kutoka Bungoma. Tuko na chairman wa Bukusu Council of Elders, Mzee Dr. Walukano ako hapa.
Your Excellency Wangamati yako hapa, chairman wa Luhya Council of Elders, na wote tumesema unabii wa Elijah Masinde ulisema siku moja uongozi wa Kenya utakuja kwa nyumba ya Mulembe kupitia Ziwa Victoria. Kweli si kweli? Na wakati umetimia sasa huo unabii uliotabiriwa kuweza kukamilika. Tuko pamoja? So leo nataka niseme mimi, kuna wengine wameniita Kwesule huko Bungoma, sababu Kwesule ukipoteza network vile Musalia na Weta wamepoteza, kuna ndege ukiuliza anaitwa Kwesule Bungoma na Trans Nzoia atakuonyesha. Hapa Kakamega anaitwa Nangofia, si atakuonyesha ukiwa umepotea. Huko Samia anaitwa Ogwasule, ukipoteza network unauliza Ogwasule. Leo nataka niwaambie, mnakubali Kwesule niwaonyeshe pale serikali itakuwa? Mnakubali Nangofia ionyeshe pale serikali itakuwa? Watu wa Busia mnakubali Ogwasule ionyeshe the next president of Kenya? Sasa leo angalia fimbo hii, the next president of Kenya, serikali ijayo iko hapa, itaongoza na Raila Amolo Odinga.
Amolo.
Thank you, God bless you.
Haya, kwa sababu yeye ni ndugu yangu, tumefanya kazi karibu, nimesema aendelee, si ndio? Nimemupa nafasi ya kutosha. Sasa hivi